Karibu msikilizaji wangu na mtazamaji wangu wa Emes TV katika siku nyingine tena ya leo ambayo Mungu ameifanya. Na kabla hatujaendelea na mafundisho yetu, mtiririko wa mafundisho yetu kutoka kwenye vipindi vya Uzima wa Milele, na wiki iliyopita tulianza na sehemu funguo wa pili ambapo tuliongelea juu ya kusamehe. Na leo tunaendelea sehemu ile ya kusamehe. Kwa hiyo tutaongelea sehemu ya pili ya kusamehe, lakini kabla hatujaanza nipende kumwalika Roho Mtakatifu akae na sisi. Baba yetu na Mungu wetu, asante kwa kuwa wewe ni mwema. Asante kwa kuwa umetupa neema siku ya leo. Asante kwa kuwa tupo tena. Niombe Mfalme, ni msihi Roho wako Mtakatifu aweze Bwana kutuatamia sote, mimi na watazamaji wangu. Mungu wa utukufu, Mungu wa neema, Mungu unayestahili heshima na Mungu unayestahili heshima na mamlaka, Mungu ambaye ni mkubwa. Karibu tena katika kipindi hiki. Asante kwa ajili ya Roho wako Mtakatifu ambaye atatuongoza na kuwa pamoja na sisi. Ni katika jina la Kristo mpatanishi na mwombezi wetu. Amen. Ndugu yangu mtazamaji na msikilizaji kupitia Emes TV online, leo tunaendelea na somo letu lile la kusamehe. Na kwa maana hiyo tutaangalia kipengele kinachoitwa mifano ya watu waliosamehe au mifano ya watumishi wa Mungu waliosamehe. Bwana Yesu asifiwe sana. Inawezekana ukasema labda watu wengine hawajawahi kukosewa au walikosewa kidogo, na kwa maana hiyo hata katika kusamehe labda itazidiana. Hapana. Nataka nikupe mifano ya watumishi wa Mungu kabisa wakubwa ambao nao walikosewa. Na kwa maana siku ya leo tutaanza kwa kuangalia Agano la Kale, ambapo hapo tutamwangalia ndugu ambaye alikuwa kijana mdogo na baadaye akaja akawa mfalme wa Israeli. Huyu anaitwa Daudi. Na kwa maana hiyo neno la Mungu litatuongoza kusoma Samueli wa kwanza sura ile ya 19. Nitasoma pale mstari wa 9 mpaka pale nitakapoishia. Neno la Mungu linasema, tena ikawa roho mbaya kutoka kwa Bwana ilimjia Sauli hapo alipoketi ndani ya nyumba yake akiwa na mkuki wake mkononi mwake. Naye Daudi alikuwa akipiga kinubi kwa mkono wake. Sauli akajaribu kumpiga Daudi hata ukutani kwa mkuki wake, ila yeye akaponyoka kutoka mbele ya Sauli. Nao huo mkuki akaupiga ukutani, naye Daudi akakimbia akaokoka usiku ile. Kisha Sauli akatuma wajumbe mpaka nyumbani kwa Daudi ili wamvizie na kumuua asubuhi. Naye Mikali mkewe Daudi akamwambia akasema, wewe usipojiponya nafsi yako usiku huu, kesho utauawa. Basi Mikali akamteremsha Daudi dirishani, naye akaenda akakimbia na kuokoka. Bwana Yesu asifiwe. Huu ni mfano wa mtu mmoja ambaye anaitwa Daudi, ambaye amekuja kuwa mfalme wa Israeli. Yeye alikuwa kijana mdogo ambaye alitumika chini ya Sauli. Na Daudi na Sauli Daudi ndiye aliyemuua Goliath. Kwa wale wanaofahamu historia ya Daudi na Goliath, kwenye vita vile Daudi alimuua Goliath. Na kwa maana hiyo, baada ya Daudi kumuua Goliath kulitokea kama ugomvi au ulitokea ugomvi kati ya yeye na Sauli, kwa kuwa Sauli aliona kwamba Daudi amepata umaarufu mkubwa kwa Waisraeli kuliko yeye. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tunaona hapa Sauli huyu akaweka mkakati wa kumuua Daudi. Na Biblia inasema wakati Daudi akipiga kinubi, Sauli alikuwa anapenda mara nyingi kusikiliza kinubi kutoka kwa Daudi. Kwa hiyo mara nyingi Daudi alikuwa anakaa nyumbani kwa Sauli ili ampigie kinubi. Na kwa maana hiyo, wakati Daudi akipiga kinubi bila kujua, Sauli akarusha mkuki, na kwa bahati nzuri mkuki ukapiga ukuta ukamkosa Daudi, na Daudi akakimbia. Lakini kabla ya kukimbia, Daudi akaenda kwake. Na kwa maana hiyo alipokuwa kwake, Sauli pia alikuwa amepanga njama za kuweza kumuua. Alikuwa ameweka watu waweze kumuua, na mkewe kwa bahati nzuri alikuwa anajua taarifa zile, na kwa maana hiyo akawa amemwambia mmewe kwamba atauawa usiku huo. Na kwa maana hiyo mkewe, tulivyosoma kwenye maandiko yanaonyesha, mkewe akatengeneza, akamshusha Daudi dirishani, Daudi akakimbia. Bwana Yesu asifiwe.
Kwa maana hiyo, huu ni mfano wa mtu mmoja ambaye yeye alikosewa kabisa na huyu anayeitwa Sauli, tena kosa la kukaribia kuondoa uhai wake. Lakini nataka kuona nini ambacho Daudi alifanya kwa Sauli, hata pamoja na Sauli kutaka kuyaondosha maisha yake. Nini Daudi alifanya? Hii tunasoma katika Samueli wa pili ule mstari wa sura ya kwanza, tutaanzia mstari wa 17 mpaka wa 18. Ndugu yangu msikilizaji wangu na mtazamaji wangu, pale ulipo, kama una Biblia fungua Samueli wa pili, tutasoma ule mstari wa 17, sura ya kwanza, tutaanza mstari wa 17 na 18 kwa maandiko machache tu, lakini kwanza nikupe historia ya maandiko yenyewe tunavyokwenda kuyasoma. Hiki ni kisa wakati Sauli alikwenda vitani, yeye na mwanaye kuwapiga Wafilisti. Walipokuwa kule vitani, kwa bahati mbaya Sauli na mwanawe Jonathani wote wawili waliuawa. Lakini nini ambacho Daudi alifanya baada ya kupokea taarifa za kuuawa watu hawa wawili? Nataka kuona moyo wa Daudi ulikuwaje baada ya kupokea taarifa za hawa watu wawili kuwa wameuawa. Kwa hiyo tutasoma ule mstari au tutasoma, tuanze na mstari wa 8. Biblia inasema, akaniambia, u nani wewe? Nikamjibu, mimi ni Mwamaleki. Akaniambia, tafadhali simama karibu nami ukaniue, maana shida imenipata, kwa sababu roho yangu ingali hai ndani yangu. Basi nikasimama karibu yake nikamuua, kwa sababu nalijua hakika ya kuwa hawezi kupona baada ya kuanguka. Kisha nikaitwaa ile taji iliyokuwa kichwani kwake na kikuku kilichokuwa mkononi mwake, nami nimevileta hapa kwa bwana wangu. Ndipo Daudi akashika nguo zake akazirarua, na kadhalika watu wote waliokuwa pamoja naye wakaomboleza, wakalia, wakafunga hata jioni kwa ajili ya Sauli na kwa ajili ya Jonathani mwanawe, kwa ajili ya watu wa Bwana na kwa ajili ya nyumba ya Israeli, kwa sababu wameanguka kwa upanga. Bwana Yesu asifiwe. Nirukie mstari wa 17. Basi Daudi akamwombolezea Sauli na Yonathani mwanawe maombolezo kama ilivyoandikwa katika kitabu cha Yashari, akasema, wana wa Yuda na wafundishwe haya. Bwana Yesu asifiwe. Unaweza ukaona kupitia neno hili la Mungu kwamba Daudi hata baada ya kupokea taarifa kwamba Sauli ameuawa hakufurahishwa, na kwa maana hiyo Biblia inasema Daudi akaomboleza. Ingekuwa mimi na wewe, yamkini tungesema, Mungu amejibu maombi yetu bwana. Mungu amejibu maombi yangu, yule mtu aliyekuwa ananitaabisha amekufa. Lakini Daudi hapa alisikitika kwa Sauli kuuawa, alisikitika, alijisikia vibaya. Biblia inasema akaomboleza, wakafanya maombi ya kufunga. Bwana Yesu asifiwe. Ukisoma kisa hiki utaona kwamba hata yule kijana aliyeleta taarifa kwa Daudi, inawezekana kijana wakati analeta taarifa kwa Daudi alifikiri kwamba Daudi angefurahia taarifa zile wakati anapompa taarifa zile. Kwa hiyo kijana naye ukiangalia unaposoma maandiko haya, kijana naye alipoteza pia maisha yake, ilibidi auawe, na Daudi aliamuru auawe kwa sababu yeye kijana ndiye amekiri mwenyewe kwa kinywa chake kwamba alimuua Sauli. Kwa hiyo Daudi alimuuliza, kwa nini wewe ukanyosha mkono wako kumuua Masihi wa Bwana? Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kwa maana hiyo nataka nikuonyeshe kwamba hata kama umekosewa, hata kama umefanyiwa vibaya, bado una nafasi ya kusamehe. Kama tulivyosoma mfano huu, ingekuwa ni wewe labda ungeliweza, au mtu mwingine yeyote yule angeliweza kusema, hapa ndo mahala pa mimi sasa kufurahi, lakini haikuwa hivyo kwa Daudi. Hebu tuangalie katika tunapoendelea na kisa hiki kinachohusiana na Daudi na Sauli, tuangalie tena hii Samueli wa pili sura ya 9 mstari wa 3 mpaka wa 9. Nini ambacho Daudi pia alifanya kwa habari ya Sauli? Bwana Yesu asifiwe sana. Tutasoma mstari wa 3, ni maandiko mengi kidogo. Biblia inasema, mfalme akasema, je, hakuna hata sasa mtu yeyote wa nyumba ya Sauli nipate kumtendea mema ya Mungu? Siba akamwambia mfalme, Yonathani anaye mwana hata sasa aliye na kilema cha mguu. Mfalme akamwambia, yuko wapi?
Siba akamwambia mfalme, tazama yumo katika nyumba ya Makiri mwana wa Amieli katika Lo-Debari. Basi mfalme Daudi akatuma watu akamuondoa katika nyumba ya Makiri mwana wa Amieli katika Lo-Debari. Basi Mefibosheth mwana wa Yonathani mwana wa Sauli akaenda kwa Daudi, akaanguka kifudifudi akasujudu. Daudi akasema, Mefibosheth, naye akaitika, mimi hapa mtumwa wako. Daudi akamwambia, usiogope, maana bila shaka nitakutendea mema kwa ajili ya Yonathani baba yako, nami nitakurudishia mashamba yote ya Sauli baba yako, nawe utakula chakula mezani pangu daima. Akasujudu akasema, mimi mtumwa wako ni nini hata ukamwangalia mbwa mfu kama mimi? Bwana Yesu asifiwe. Angalia tena habari hii kwamba Daudi hata pamoja na hayo yote kupita, pamoja tumeona huko tulikotangulia kuanza kipindi hiki kwamba alitafutwa na Sauli ili auawe, lakini bado Daudi anatafuta mtu kwenye nyumba ya Sauli kwamba mtendee wema kwa ajili ya Sauli. Inavyoonekana familia ya Sauli wengi waliteketea. Hatujui ni kwa sababu gani waliteketea, lakini Biblia inaonyesha kwamba hawakuwa wengi. Na mwishowe akamuuliza mtu mmoja ambaye anaitwa Mispa amtafutie mtu yoyote ambaye ni wa familia ya Sauli ambaye amebaki. Na kwa bahati nzuri akapatikana mtoto wa Jonathan anaitwa Mefibosheth, na huyo alikuwa na kilema. Biblia inasema alikuwa na kilema. Kwa hiyo Daudi akamchukua akampeleka kwake na akamwambia atakuwa anakula kwake daima. Lakini mwisho pia mali zote za Sauli akamwambia zote Mefibosheth zitakuwa ni mali zake. Bwana Yesu asifiwe sana. Inawezekana kibinadamu ungekuwa ni wewe usingeweza kufanya hivyo, na kuonyesha kwamba ni kwa ukubwa gani huyu mtu alitendewa na mtu huyu, lakini bado alisamehe na bado ametafuta mtu wa familia hiyo amtendee mema kwa ajili ya Sauli. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, haleluya. Kwa hiyo tunao wajibu wa kusamehe. Huu ni mfano tu mmojawapo wa mtu ambaye alikosewa sana lakini bado alisamehe. Twende kwenye mfano wa pili. Mfano wa pili, hata tunaposoma ndani ya Agano hili la Kale bado kuna mifano mingi tu, lakini itoshe kwamba nikupe mfano huu mmoja tu. Twende kwenye Agano Jipya, na leo ningependa tuangalie mfano wa pili kwa habari ya kuangalia Yesu Kristo mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe sana. Kila mmoja anafahamu nini kazi iliyomleta Yesu duniani, na mpaka leo kila mmoja hilo analo na analijua. Pamoja na kutenda mambo mengi kwa taifa la Wayahudi au kuwatendea Wayahudi, bado Yesu Wayahudi walimtendea mambo mabaya kabisa. Na ndani ya kumtendea mambo mabaya, jambo baya kabisa kupita yote ni pale ambapo walimsulubisha. Ndugu yangu mpendwa, naomba nikufafanulie kidogo juu ya hukumu ya kusulubishwa. Kwa mujibu wa taratibu za taifa la Wayahudi, hukumu ya kusulubishwa ilikuwa ni hukumu ya mwisho kwa ubaya, na mtu yote aliyesulubishwa aliitwa amelaaniwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kwa maana hiyo Yesu alihukumiwa hukumu ya kulaaniwa, na ndiyo maana alihukumiwa nje ya mji, akawekwa juu ya msalaba. Na ukisoma habari hii ya kusulubiwa kwa Yesu utaona hata wale Wayahudi walitamka neno ambalo hata mimi na wewe ni neno gumu sana. Wakati Pilato akitafuta ni namna gani anaweza kumuokoa Yesu asiuawe, lakini hawa Wayahudi wakasema damu yake yeye Yesu na iwe juu yao na juu ya vichwa vya watoto wao. Kwa hiyo unaweza ukaona kwamba ni kwa jinsi gani Yesu alitendewa jeuri, alitendewa jambo ambalo ni baya sana sana. Bwana Yesu asifiwe. Mara nyingi watengeneza filamu wengi wamekuwa wakituonyesha kwamba Yesu anasulubiwa akiwa amevaa kanguo fulani. Kwa mujibu wa maandiko sio kweli. Yesu alisulubiwa uchi. Maana Biblia inasema Yesu mavazi yake waliyapigia kura. Fungua kitabu cha Luka sura ya 23. Tapenda pale tusome mistari michache. Tutaanza na mstari wa 33 pale na kuendelea. Fungua Luka sura ya 23 mstari wa 33 na kuendelea. Biblia inasema, na walipofika mahali paitwapo fuvu la kichwa, ndipo walipomsulubisha yeye na wale wahalifu, mmoja upande wa kuume na mmoja upande wa kushoto. Yesu akasema, Baba, uwasamehe kwa kuwa wajui watendalo. Wakagawa mavazi yake, wakapiga Kura. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo mavazi yake waliyapigia kura. Kwa hiyo mavazi ya Yesu yalipigiwa kura. Na kama mavazi ya Yesu yalipigiwa kura, maana yake yaligawanywa kwa wale askari. Kwa hiyo kila askari aliondoka na vazi lake. Kwa hiyo tafasiri yake ni nini? Tafasiri yake ni kwamba Yesu alisulubiwa uchi. Kwa hiyo unaweza ukaona ni jambo la aibu kiasi gani mwanaume wa miaka 33 anasulubiwa uchi mbele ya umati wa watu wengi. Lakini bado tunaposoma katika mstari wa 34, angalia Yesu anavyosema. Yesu akasema, Baba uwasamehe kwa kuwa hawajui watendalo. Bwana Yesu asifiwe sana. Pamoja na ukubwa wa tukio hilo, bado Yesu anasema, Baba uwasamehe kwa kuwa hawajui watendalo. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya, haleluya. Kwa hiyo ndugu yangu msikilizaji wangu na mtazamaji wangu, Yesu pamoja na mtiririko wote huu mkubwa wa mambo yote haya ambayo tumeyaona, Yesu anamaliza kwa kusema, Baba uwasamehe kwa kuwa hawajui watendalo. Ingekuwa ni wewe, ungeanza maombi ya kuomba kwamba Baba, naomba ushushe jeshi, watu wote wauawe hawa wanaonitendea hivi, wafe kabisa, wateketee wote. Lakini Yesu haikuwa hivyo. Ni mara chache Yesu akakiri kupitia hapa akasema, Baba uwasamehe kwa kuwa hawajui watendalo. Bwana Yesu asifiwe sana. Huyu ni mfano wa mtu mwingine ambaye naye alisamehe baada ya kutendewa vibaya sana. Pamoja kuwa aliwatendea watu wale vizuri, ameponya vipofu wao, ameponya wagonjwa wao, amefufua wafu. Karibu kila tendo jema Yesu alifanya kwa watu hawa. Lakini bado walimlipa kwa kumsulubisha, kwa adhabu ya mwisho kabisa kwa taifa la Wayahudi ya kusulubishwa, ya kuuawa juu ya msalaba na kusulubiwa uchi. Bwana Yesu asifiwe sana. Basi nichukue mfano mwingine wa tatu. Mfano huu wa tatu utatoka katika baada ya Yesu kuondoka duniani, yani maana yake kanisa la Agano Jipya. Napo je, hakuna watu waliofanyiwa vibaya? Wapo. Mmoja wa watu waliofanyiwa vibaya ni mtu anaitwa Stefano. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Huyu Stefano kwa historia alikuwa ni shemasi wa kanisa la kwanza.
Unatumia Airtel wewe?
Stefano alikuwa ni shemasi wa kanisa la kwanza.
Unatumia Voda?
Huyu Stefano naye aliuliwa, na alipouawa tutaona alisema nini wakati ule akiuawa. Fungua sura ya 7 kitabu cha Matendo ya Mitume, Matendo ya Mitume sura ya 7, tutaanzia mstari wa 54 na kuendelea. Bwana Yesu asifiwe sana. Fungua kitabu cha Matendo ya Mitume, fungua sura ya 7, tutasoma mstari wa 54 na kuendelea. Biblia inasema, basi waliposikia maneno haya wakachomwa moyo, wakamsagia meno. Lakini yeye akijaa Roho Mtakatifu akakaza macho yake, akitazama mbinguni, akauona utukufu wa Mungu na Yesu akisimama upande wa mkono wa kuume wa Mungu. Akasema, tazama, naona mbingu zimefunguka na mwana wa Adamu amesimama mkono wa kuume wa Mungu. Wakapiga kelele kwa sauti kuu, wakaziba masikio yao, wakamrukia kwa nia moja, wakamtoa nje ya mji, wakampiga kwa mawe. Nao mashahidi wakaweka nguo zao miguuni pa kijana mmoja aitwaye Sauli. Wakampiga kwa mawe Stefano, naye akiomba akisema, Bwana Yesu, pokea roho yangu. Akapiga magoti akalia kwa sauti kuu, Bwana, usiwahesabie dhambi hii. Akiisha kusema haya akalala, na Sauli alikuwa akiona vema kwa kuuawa kwake. Bwana Yesu asifiwe. Tunaona mfano wa kijana mwingine anaitwa Stefano. Kama nilivyotangulia kusema, huyu alikuwa ni shemasi katika kanisa la kwanza, ndani ya wale mashemasi 7 ambao walichaguliwa kwa ajili ya huduma kwenye kanisa la kwanza. Aliuawa namna hii na watu hawa kwa kuwaambia ukweli. Lakini tunaona pamoja na kuuawa, yeye akamsihi Bwana akisema, usiwahesabie dhambi hii. Bwana Yesu asifiwe sana. Hii itoshe tu kuwa ni mifano michache ya watu ambao walifanyiwa vibaya katika Biblia. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Nimetaka neno la Mungu litutangulie kwa kuangalia mifano michache. Maana wakati mwingine unaweza ukasema, unajua mimi nimefanyiwa vibaya sana.
Nimeshaagiza.
Nimefanyiwa vibaya sana. Lakini nataka nikuonyeshe kwamba wako waliofanyiwa vibaya hata kuliko wewe mwenyewe.
Bwana Yesu asifiwe sana. Ni iko na mifano mingine mingi tu ya watumishi wa Mungu hata katika siku za sasa hivi, tukiachana na hawa mashahidi wa kwenye Biblia. Namfahamu mtumishi mmoja ambaye sina haja ya kumtaja jina, ambaye ni mchungaji. Siku moja alipotoka kwenye ibada akiwa anasalimiana na washirika nje, waumini wake kwa maana hiyo, muumini mmoja akamnyenyukia akampiga pale pale na akamjeruhi. Mchungaji akakimbizwa hospitalini, na kwa kweli naye kibinadamu akadhamiria aende polisi, kwa sababu hakujua kwa nini mshirika ampige mbele ya wengine. Lakini alipokuwa akienda polisi, Roho Mtakatifu akamnong'oneza akamwambia, nenda supermarket, nunua mchele, nunua sukari, nunua, akamta vitu vingi. Na kwa maana hiyo mchungaji ikabidi na msafara aliokuwa nao au watu waliokuwa nao, ikabidi awaambie tugeuke twende supermarket. Watu wote wakawa wanashangaa. Kwenda supermarket akaagiza sukari, sabuni na vitu vingi sana, akafunga kifurushi. Na baada ya hapo Roho Mtakatifu akamwambia, nendeni kwa yule ambaye amempiga mchungaji. Na kwa maana hiyo akaenda kwa yule ambaye amempiga mchungaji. Walipofika pale, yule aliyempiga mchungaji alitaka kuhamaki, na lakini wao wakasema tu neno moja, Roho Mtakatifu ametuambia tukuletee vitu hivi. Na kwa maana walipompa, ye mwenyewe aliyefanya tukio lile akashangaa sana. Inawezekana jambo kama hili? Lakini na baadaye yule mtu mchungaji akaja kumpata mtu, na baadaye yule mtu alikuja kumwambia ukweli, kumbe ilikuwa ni kisa, wala hakuwa yule mtu, ila yule mtu alitumika tu, kulikuwa kuna jambo lililokuwa limejificha zaidi. Kwa hiyo unaweza ukaona kwamba kupitia nguvu ya kusamehe kuna jambo ambalo mchungaji yule aliligundua lililokuwa limejificha ndani ya kanisa. Kumbe kulikuwepo na tatizo. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo tuna mifano mingi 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 ya watumishi ambao wamefanyiwa vibaya hata katika siku za leo, lakini wote walienda kusamehe. Na kama tulivyotangulia huko nyuma tulipoanza somo hili, tunasema kwamba ukitaka kuwa mtu wa Mungu sawa sawa, jifunze kusamehe. Ni lazima usamehe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Jifunze kusamehe. Haitajalisha ni kosa lipi umetendewa na la ukubwa gani na la jinsi gani, lakini ni hivyo kwamba jifunze kusamehe. Jifunze kusamehe. Inawezekana hata katika, mara nyingi napenda kutoa mifano katika ndoa. Inawezekana mwenzako amekutendea vibaya zaidi, lakini namalizia tu kusema jifunze kusamehe, au ni lazima kusamehe kama unataka kuona uzima wa milele mbinguni pamoja na Kristo, ni lazima usamehe. Kama hutasamehe siku ya leo au siku hiyo ikatokea, Bwana akasema ndio mwisho wa utumishi wako hapa duniani, jua kwamba hautamuona Bwana kama utakuwa haujasamehe. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo jifunze kusamehe. Jifunze kusamehe. Kwa ndugu yangu, msikilizaji wangu na mtazamaji wangu, ninamalizia kipindi hiki, nimuombe Mungu tena ili Mungu akupe nguvu ya kusamehe. Nilitangulia kusema kwenye kipindi kilichopita, ikionekana jambo lililotendewa ni baya zaidi. Kwa mfano, mtu mmoja aliniambia kwamba bwana wake alimbaka binti yake. Kiangalia ni jambo ambalo ni baya sana, baya mno, baya mno, lakini naye ninamwambia asamehe. Bwana Yesu asifiwe sana. Ninamwambia asamehe. Kwa hiyo nitangulia kusema ukiwa una jambo kama hilo kubwa mno limekamata moyo wako, basi fanya maombi ya kufunga, na utakapofanya maombi ya kufunga utatubu kwa ajili yake, na mwisho utamwambia Bwana, ondoa jambo hili moyoni mwangu. Bwana Yesu asifiwe sana. Ondoa jambo hili moyoni mwangu. Kwa hiyo ndugu yangu, msikilizaji wangu na mtazamaji wangu wa Emes TV, nikuombe tena uweke mkono wako kwenye moyo. Maana Biblia inasema linda sana moyo wako, maana hapo ndipo panapotoka chemichemi za uzima. Kwa hiyo weka mkono wako kwenye moyo niweze nikuombee tena katika mchana wa leo, na nitaenda kuomba. Baba, katika jina la Yesu, mfalme wa mbingu na nchi, Mungu unayestahili heshima na utukufu, niombe tena umsaidie mjoli wako na mtumishi wako katika asubuhi ya leo, katika mchana wa leo. Mfalme wa mbingu na nchi, ninaumba tena moyo wa nyama ndani yake. Baba, ninaomba utie kwake nguvu ya kusamehe kwa jambo ambalo amekosewa. Mfalme wa mbingu na nchi, kwa kuwa wewe ni Mungu usiyeshindwa na kitu chochote. Ninamkabidhi mikononi mwako ndugu huyu wa kike na wa kiume. Namkabidhi, naomba Bwana umpe nguvu ya kusamehe. Naomba jioni ya leo au mchana wa leo, Bwana namkabidhi mikononi mwako, naomba umfungue kwenye kifungo hiki cha kutokusamehe. Mfalme wa mbingu na nchi, mtembelee, mtembelee tena kwenye kituo chake. Bwana, mimina maji yatokayo juu kwako. Mungu mpe nguvu ya kusamehe. Nalibariki na lihimidi jina lako. Asante kwa kuwa wewe ni mwema. Amen. Ninaitwa Mtumishi Cleopa Boaz. Nimeokoka na mpenda Yesu. Ni mhubiri wa injili wa kawaida. Karibu tuwasiliane kwa namba ya simu itakayoonekana kwenye EMS TV kwenye skrini yako. Utaiona pale. Wasiliana na mimi kama tatizo lako ni kubwa zaidi. Tutakupa msaada zaidi, tutakupa ushauri zaidi, tutakwambia ni namna gani unavyoweza ukafanya. Bwana akubariki. Amen.